Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine wa kipindi cha Mimi na Tanzania tukitokea mkoani Iringa, na naomba niwaombe radhi kwa kuwa na miwani na kofia hii katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, kwa sababu jua lililoko hapa ni linadhihirisha mabadiliko ya hali ya hewa duniani na Tanzania ikiwemo. Ni jua kali sana na muda sasa hivi haujafika hata saa 6, lakini jua lililoko hapa, mpenzi mtazamaji, ni mchana tu haujafika kamili, lakini ni jua linalotetemesha. Hata ukiangalia ngozi tayari zimeanza kubadilika kwa sababu ya jua likiwa kali sana, kwa hiyo imebidi tujizuie kidogo. Lakini tuko hapa kijiji cha Migoli katika mkoa huu wa Iringa, ambapo tumekuja kuangalia suala zima la matatizo na upatikanaji na matumizi ya maji. Mpenzi mtazamaji, suala la maji nchini Tanzania sio geni kwa wewe mtazamaji, na sio geni kwa kila Mtanzania na hata viongozi wa nchi. Maji yameanza kuwa bidhaa adimu na Tanzania ikiwemo, na hapa tulipo tunadhihirishiwa usemi huu kwamba maji yameanza kuwa bidhaa adimu, na tunavyoelekea basi maji yanaendelea kuwa na bei ghali na yataendelea kuwa bei ghali kuliko hata vinywaji kama soda au vinywaji vingine ambavyo vinatumia sukari na vinapakiwa katika bei ghali. Lakini mpenzi mtazamaji, unavyoona hapa ni moja ya eneo hili la kijiji hiki cha Migoli ambapo wakazi wa hapa wanatumia bwawa hili kwa ajili ya kutumia maji ya kunywa, kutumia maji ya kufulia kama unavyoona mama zetu wa Tanzania wenzetu wakifua pale, wanyama kunywa maji haya, na kama unavyoona sasa hivi kuna mbwa na unaona ng'ombe, mbuzi walikuwa wanakunywa maji hapa. Lakini wanyama hawa wanapoingia katika eneo hili sio tu kunywa maji, lakini unaona uharibifu wa ardhi wanavyokanyaga eneo, udongo huu unatitia, kwa hiyo kunakuwa kuna uharibifu wa mmomonyoko na uharibifu wa ardhi. Na wanapoingia huku sio kunywa maji tu, mpenzi mtazamaji, inaonekana wanatumia kutoa haja zao, wanajisaidia umuhumu. Kwa hiyo unakuta maji haya yanapata uchafu, lakini uchafu ule ule ndio maji haya yanayotumika tena kwenda kufulia, yanatumika katika kufanyia usafi wa watumiaji hawa, na mengine yakitumika kwenda kunywa kwa wale wakazi ambao hawana uwezo wa kununua maji. Lakini adha hii, mpenzi mtazamaji, ni moja tu ya adha ya Watanzania wengi, mamilioni ya Watanzania wakiwa wanapata shida wakitafuta maji, na tunaambiwa maji ni uhai. Je, sisi watazamaji, sisi Watanzania na viongozi kwa ujumla, wajibu wetu ni nini katika kuhakikisha tunatunza vyanzo vya maji, tunawaletea Watanzania maji muda unaotakiwa, wakati unaotakiwa, lakini na Watanzania kuyatunza maji yale. Mpenzi mtazamaji, hayo ni maswali ambayo nakuachia wakati tunaendelea na kipindi hiki, na tungependa kuwahoji wakazi wa hapa swala zima la maji, upatikanaji wa maji wanalizungumziaje, na viongozi wahusika wa kijiji hiki cha Migoli tutaweza kuzungumza nao, na ujumbe tutawapa viongozi wakiwemo wabunge wa maeneo tutakayo yapitia. Lakini ongozana nami, tunaendelea ni katika kumwangazia maisha ya Mtanzania, kuleta maendeleo ya Tanzania. Niko naye Isadid na Halid Abubakar, ni mimi Oistem, tunatokea Iringa siku ya leo, kijiji cha Migoli. Ongozana nami.
Naniza kama sasa eneo hili ili kwa ajili ya mifugo. Hapo hapo tu watutengenezea kwenye bwawa Mtera wanatunyima.
Wanawanyima
Yaani tayari ameshaweka beacon sasa hivi ya kuzunguka bwawa Mtera ili tuache kupata pa kulisha na pa kunywesha ng'ombe.
kupeleka ng'ombe. Sasa mnategemea kupeleka, wakikisha lifunga lile bawa la Mtera ambalo mnapeleka maji sasa hivi, mnapeleka wapi nani nyingine?
Basi hamna pa kupeleka pangine mpaka lazima tayari tumeshaathirika kwa hapo.
Kwa hiyo mtafanyaje?
Mpaka hapo kabisa tumeshaathirika kwa sababu serikali haitutambui kama ni sisi wafugaji. Wala hatujui kabisa, kwa sababu kila siku hata viongozi wanapokuja kupiga kampeni zao wanatoa hamasa hizo. Kama mfano sasa hivi kijiji cha nani pale cha Mnadani ambaye naishi mimi, waliwahi tuletea kama mradi wa maji na barabara ambayo kuingia pale kijijini.
Wanasema wana
Maji yenyewe alifaulu kufika kijijini, lakini shuleni kuvuka kidogo pale kwenda shuleni, shule ya msingi ikaishia pale. Tukiuliza akasema sijui hela hazipo, wakati mradi ilikuwa imetengenezwa mpaka kitongoji cha Mbabati mpaka Mji Mwema, vitongoji kama viwili kupita shuleni pale, imeishia kijiji cha Mnadani. Na maji yenyewe bado yani inakuja kwa zamu, yani na kwa siku.
Sio kila siku.
Sio kila siku. Pale Mabati tulipata kama mtu mmoja tu, kama ni Mwarabu alikuja kutuchimbia kisima cha pambu ambaye ndio sasa hivi tunatumia sisi na maji ya bwawa. Ndio maji ambayo tunatumia sasa hivi sisi kama wananchi wa kijiji cha Mabati kwenye kitongoji cha Mabati Mji Mwema. Lakini mifugo sana sana zinatumia bwawa la Mtera huko. Lakini beacon tayari imeshatuzunguka. Yaani Wamefunga kabisa, na ile wanasema yani unabidi hata kama unapochota maji kwenye bwawa la Mtera utoke mita 60 ndio kaoge kule.
wamefunga.
Bila hivyo haya wavuvi nayo ndio hivyo. Yaani mvuvi anataka apate leseni
ya kuvua samaki
zake. Kwa hiyo kama watu wa
Lakini huo si mpango mzuri ambao unawasaidia wanakijiji, kwa hiyo wanajua mvuvi ni nani na wauzaji, kusudi sio kila mtu aingie kuvua kule. Mwingine ni uvuaji labda wa mabomu.
Amna, Amna hilo kwa sababu kipato kikubwa ambacho tunapata na tunasomesha watoto wetu kwa ajili ya wavuvi na wafugaji pia.
Amna. Kwa hiyo
ili kwa dakika hii bwawa la Mtera haijai kama miaka nenda rudi ambayo ilikuwa inajaa mpaka kwenye kina chake.
Kwa nini hivyo?
Sasa Hatujui sababu ya mvua ndogo au labda.
hali ya hewa. Kwa hiyo bwawa la Mtera linatumika kuvua na mnatumia kulisha, kupeleka mifugo pia.
Na yani zinatumia kula mifugo.
Wakifunga Mtera kule
ndio maji yanajaa. Lakini wakifanya miradi zao kufungua kule basi nakuta maji hayajai.
Maji hayajai.
Kwa sababu pale si kuna kina ya kufunga pale ambaye maji irudi nyuma. Sasa hatujui kiutaalamu wenzetu labda inabidi ikatumike na wapi. Kwa hiyo itawezekana mgana mvua zenyewe ndogo hizi basi nampa mpaka itadidimika mpaka nakuta ilikuwa bwawa mpaka imekuwa kama mto. Yaani kote kule inakuja huku kuna kauka, basi nabaki kale kamuto ka kutoka Iringa.
Na samaki sasa wanakufa kama ni hivyo.
Sasa samaki tujui zinaelekea kule kufata kule kwenye daraja, kwa sababu kule darajani kule daraja la Mtera pale maji yatakuwa haishi. Yaani lazima tu itakuwa kuna ile bahari kidogo kama bwawa. Lakini kwa huku kuanzia kutoka kijiji cha Makuka kinakauka mpaka moja kwa moja mpaka kipite Migoli kabisa.
Naanza paaga paaga.
Basi.
Paaga na maji yakijaa mpaka aje afike huko hapo mwe daraja.
Hiyo ndio shida ambayo tunayo huku wananchi, yani tunapata shida kwa kulingana na viongozi wenyewe bado tunawachagua kweli, lakini hatutekelezee inapaswa.
Na
hiyo yani haitekelezi kabisa. Sababu anasema mengi. Kwa analeta hiki naleta hiki, kama sasa mheshimiwa kama mbunge wetu mpaka dakika hii Lukuvi.
mbunge wako ni nani?
Ana miaka karibu 20 yuko madarakani, lakini tunapata shida tu.
Ungepata nafasi ya kuonana naye uso kwa uso ungemwambia?
Hata tukimwambia anatuambia nitatekeleza. Kwani kuongea mbona kila siku naongeaga humu, lakini hawezi kutekelezea. Yaani hiyo haipo kabisa. Yaani yeye anaangalia kwake, lakini wananchi wanapoumia haifanani na wabunge wengine. Tunaona wenzetu wengine wanaendelea labda, lakini huku nje yetu ana miaka 20 anaongoza, lakini hamna. Na sio hapa, hata ukienda kijiji cha Nyang'oro bado shida ya maji, ukienda sijui Mkulula bado shida ya maji. Yaani sehemu nyingi ambayo anaongoza yeye, kwa sababu yeye kuanzia Idodi sijui mpaka wapi amechukua sehemu kubwa sana.
Kama naona na kazi na shughuli.
Nimesema hivi. Tunateseka maji sana.
Tatizo ni maji.
Maji.
Kwa hiyo
tunafuata yani mbali mbali.
Wapi mnafuata?
Kule bwana ni bwana kule.
Na ni wanauza maji au ni bure?
Sasa kama mimi hapa sina hela ndapata wapi? Si unafuata tu na kichwani na nini ndo Mwenyewe.
mwenyewe.
Unakuta tu yani kama mtu na wanafunzi tu yani kidogo tu ya maisha tena unarudia. Tena ni mbali sio jirani. Yaani maji kwa tunahangaika sio kawaida. Kama sisi hapa tunahangaika, wengine kama wengine ambao wana hela wananunua, ambao wana matoroli wanaenda kuchota. Sasa
lakini wewe ukiwa hauna kama hivi hauna hela.
Kama hauna hela, hauna toroli, basi unabaki tu na kuhangaika hivyo hivyo.
Tunakuja huku.
Bali tu kuhangaika. Mpaka sijui sijui papa mara tatu rudi korongoni mara tatu sijui mara ngapi. Unapata maji ni haya hayo.
Na una mwanafunzi unataka kuoga, unataka afue nguo.
Nimejilegeza.
Yaani shida kweli maji kweli.
Sasa kama hivi ukipewa nafasi ukaenda kuongea na ukakutana na kiongozi. Kwa hiyo kila siku lazima uje uwaogeshe watoto hapa.
Tena kila siku sio wangu kweli, kila siku nakuja kuwaogesha hapa hapa.
Na nguo unakuleta pia kufua kama wanavyofua
Kama unavyofua hivi na nguo, kama maji ya kunywa hivi unafuata nani huko mbali.
mbali. Sasa na wazee, mume analalamiki unapopoteza.
Mimi sina mume, wa kwangu amekufa.
Ah, pole. Pole sana.
Sasa kama hivi inabidi nihangaike peke yangu tu, kama hivi nahangaika. Hivyo hivyo.
Kila kitu ufanye mwenyewe.
Kila kitu fanye mwenyewe, watoto watu wasome shule wewe, nguo wewe, chakula wewe, basi hivyo hivyo.
Kwa hiyo mkiletewa maji karibu itakusaidia kupoteza muda kuja huku.
Sana kabisa.
Na afya. Maanake huku ng'ombe wanaingia, wanakunywa na nyenye ndo unaogeshea mtoto hapa.
Kama hivi unavyoona ndama, mbuzi zinaingia umomo kuoga, tuoge umomo. Basi kama
Haya maji yanakaukaga wakati mwingine?
Yanakauka.
Ikifika tu mwezi wa 4.
Yanakauka kabisa.
Yanakauka kabisa.
Alafu sasa inakuwa unaenda mnahamia mahali pengine au inakuwaje?
Au unaenda wapi?
Bondeni.
Unafuata tu huko tunakofuata huko.
Bwawa la Mtera.
Kama ng'ombe tu kufungulia tunafuata huko huko, kama ni watu huko huko. Sasa ndio kwa watu imekuwa watu shida, kama mbali hivi hamna nani hela ya kununulia, mpaka ufuate uwe sijui kama maplastiki mawili.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni shughuli mbalimbali katika bwawa hili ambalo tunaona watoto wanaogeshwa, tunaona mama zetu Watanzania wenzetu wakifua kutumia bwawa hili, lakini vile vile na wanyama. Lakini tuko na mwanamke mwenzetu hapa, tungetaka tumuulize anakumbana na dhoruba gani katika kuhakikisha analeta usafi na kupata maendeleo katika nyumba yake, lakini kwa kutafuta maji kama hivi. Ujitambulishe mama, unaitwa nani na shida ya maji hapa kijijini inakuumizaje wewe na familia yako?
Ukame wa maji.
Kuna shida ya maji.
Shida ya maji, lakini chakula tunapata.
Kwa hiyo ndio inafanya mnakuja kufua huku.
Tunakuja kufua hapa.
Sasa kutoka kijijini unapokaa mpaka hapa kuja tu kufua, nyumbani kule unamwacha nani? Na
Sijamwacha mtu yoyote, nimemwacha mtoto mdogo tu yuko darasa la kwanza
mwenyewe. Na viongozi wa vijiji wana mpango gani wa kuhakikisha mna?
Walituambia watatuletea, alikuja Lukuvi akasema atatuletea, ndio tena wakavuruga mpango kusema kwamba
Lukuvi ni nani?
Mwenye ndani chama cha Markasia.
Ah, yule mbunge.
Yule mbunge Alituambia atatuchimbia kisima.
Ndio mbunge wenu eh?
Sasa ndio wakavuruga kwenye chama cha chama chake
Chama jirani.
Wanasema wanaleta maji.
Watatuletea maji. Sasa kama hivi yamevurugika.
Kuna yani kuna kutokuelewana kati ya vyama, ndio maana maji.
Kuelewana kati ya vyama, kulikuwa kuna ugomvi.
Kuna ugomvi.
Maji. Sasa wewe kama mwanamke, kama mzazi na kama Mtanzania, ungepewa nafasi ya kuzungumza na hawa viongozi ambao wanagomba
Tuligombea mwenyekiti wetu, ndio wakatuvuruga wenye chama cha nini? Chadema.
Wakawavuruga.
Wakatuvuruga. Sasa tungefanya,
Lakini kuna mpango wote wa kuendelea kuleta maji?
naona hakuna mpango wote.
Mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanajitokeza katika kijiji hiki, na inaonekana ni vitu ambavyo vinajitokeza sehemu mbalimbali, kwamba katika miradi ya maendeleo kuna vitu vingine vinaingilia kati na mradi ule unasita ama unakuwa hauendi katika usawa unaotakiwa. Na hili kwetu linakuwa ni funzo, na kwa wale viongozi waliangalie kwamba suala la maendeleo liwe ni suala namba moja katika kuhakikisha wananchi wanasaidiwa na kuleta maendeleo na sio kuweka propaganda yoyote katika kuleta maendeleo haya. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea, tunakwenda kijiji kingine Magore kuweza kupata uhalisia, maanake tunaambia tunavyoendelea kwenda mbele ndio tunavyoendelea kuwa kukavu na maji kupatikana kwa shida. Wengine wanakwenda kwenye mito ile tunaita mto Ruaha, wanapata maji yao. Maji haya yakoje? Tuangalie hali halisi, maanake tukiongelea tu upatikanaji wa maji ni kitu kingine, lakini afya za watumiaji, angalia mtazamaji, tizama bwawa hili, afya za watumiaji, afya za watoto wale wanaoogelea kule, wana furaha zao, lakini kikubwa hapa ni afya zao. Wanyama wanaingia wa aina mbalimbali, sabuni zinatumika katika kufua na vile vile kila kitu imekuwa ni sehemu ya makutano katika kupata maji. Mpenzi Mpenzi mtazamaji, tuko katika eneo hili la kijiji cha Migori na ni katika sehemu ya bwawa la Mtera kama unavyoona maji nyuma yangu, lakini kikubwa ni matatizo ya maji katika kijiji hiki, na eneo hili la Mtera basi na bwawa hili limetumika kuwa ni sehemu kuu ya upatikanaji wa maji safi salama kwa wanakijiji hawa, ni bwawa hili. Lakini tuko na mjumbe wa eneo hili ambaye atajitambulisha yeye ni nani, atuambie shughuli, mafanikio ya bwawa hili, matatizo yanayokumbana nayo, changamoto wanazokumbana nazo, ukizingatia kwamba bwawa hili wananchi walitumie, bwawa hili litumika katika uvuvi wa samaki na samaki hawa waweze kuvuliwa katika hali ya wanasema mazingira mazuri kwa sababu ya afya ya watumiaji na usafirishaji. Lakini kikubwa vile vile bwawa hili linatumiwa na wanyama. Kwa hiyo unakuta mpenzi mtazamaji, hali halisi ya bwawa hili linazidiwa na swala zima la uharibifu wa mazingira. Ujitambulishe, unaitwa nani na hapa katika kijiji cha Migori wewe ni nani?
Asante sana. Kwa jina naitwa Ben Chale, ni katibu mkuu wa BMUs, Beach Management Unit.
Na hapa bwawa hili la Mtera tumeambiwa kwamba ndio sehemu ambapo maji yanapatikana, maji salama. Wewe unazungumziaje kuhusu maji salama?
Ni kweli huduma ya maji katika hizi kijiji cha Mtera au Migori ndio tunategemea kupata katika ndani ya hili bwawa kama unavyoona, lakini si salama sana unavyosema salama, lakini kulingana na miundombinu ya serikali, wananchi tunategemea kupata riziki hapa na maji hapa, na vile vile wafugaji wanategemea kulisha mifugo yao, kunywesha mifugo yao hapa, kuleta kwenye chungu hapa. Kwa hiyo sisi sote kama hivyo na wavuvi nao wanatokea hapa, wanapata naye kutafuta riziki chochote, yani kuvua samaki nao wanatokea hapa. Kwa hiyo kama unavyoona, kwa hiyo kuna uchafuzi mkubwa wa hali mazingira kama hivi unavyoona tunavyooga pale, kama hivi unavyoona wanyama pale maji wanavyochota maji kama hiyo imeshachukuliwa kwa ajili ya kupeleka kwa ajili ya mahitaji.
Kwa hiyo haya ndio maji masafi unayosemea.
Kama unavyoona
Lakini pale kuna watoto wanaoga na wanyama wako pale.
Na wanyama wako pale. Na vile vile kama unavyoona mifugo ile kule ambayo imeshiriki kabisa, kwa inatakiwa hii mifugo sio inafika ndani ya ardhi yoyote. Lakini matokeo yake inatakiwa inywe maji yaondoke. Sasa kwa vile serikali haijaweka miundombinu ya kuonyesha wale wanyama kule kijijini, kwa hiyo lazimika kuwaleta huko, kwa sababu hao wanyama walikuwepo kabla serikali moja haijaamua kufunga hili bwawa. Hao wanyama walikuwepo. Sasa kwa tukishauri serikali ingeweza kutengeneza miundombinu kama wajengee malambo kule, ili wao mifugo siweze kufika kama huko. Kwa hiyo ukiangalia hali ya usalama wa maji haupo. Kama hivyo wanyama wale wanakula ndani ya bwawa hilo hilo, wanakunya humo humo. Kama hivyo unavyoona binadamu wanaoga humo humo. Kwa hiyo hali ya usalama ya maji salama hayapo.
Hayapo.
Ila kwa sasa tunaweza kuishukuru serikali kwamba imeshaanza mikakati.
Mikakati gani?
Mikakati ya shirika la usambazaji maji la kimataifa la NOPLAN. Kufanya mikakati kuletea maji kutoka kijiji cha Izazi ambapo na kilomita 11 mpaka kufika hapa.
Hayo maji yanayotoka Izazi ni maji masafi?
Maji masafi.
Yamechimbwa au ni maji yanatoka tu ya kawaida katika
Yamechimbwa kutoka ardhini?
Kwa hiyo watayatoa yataleta. Kwa hiyo hapa wakichimba, maji yakichimbwa hapa hayapatikani. Ni maji aina gani yanapatikana?
Uzuri maji hapa wataalamu wamejaribu kila aina njia. Wamejaribu kuchimba miamba yetu yote katika eneo hili katika kata yetu ya Migori. Maji yote ni ya chumvi. Yote ni ya chumvi. Mheshimiwa mbunge amejitahidi sana, William Lukuvi, kujitahidi kila njia, kujaribu kuleta mitambo kila aina, kupima maji. Tumefukua visima vingi sana. Viko vingi. Pale ofisini kuna kisima, kwenye hilo soko la samaki hapo unaona kuna kisima, shule ya msingi Mtera pale kuna kisima.
Ni kisima cha maji gani haya?
Maji ya chumvi yote.
Ni maji ya chumvi haya.
Na kali kabisa, hata kunywa binadamu haiwezi.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ndio maana mnarudi huku.
Tunarudi tena huko, angalau haya kidogo ni maji baridi, lakini hayana usalama kama hivi.
Lakini maji yatakayoletwa kutoka Izazi yatakuwa ni maji salama, hayatakuwa sio maji chumvi.
Sio maji chumvi, maji baridi kabisa.
Mpango huu umeshaanza?
Mpango umeshaanza tayari.
Na unategemea kumalizika lini?
Nafikiri umeanza mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa kisha mwezi wa 12 mwaka huu utakuwa umeshakamilika.
Kuna baadhi ya wananchi, Mheshimiwa mjumbe, ambapo tulikuwa tunakuja tulisimama maeneo ya Izazi wakilalamika kwamba uongozi wa serikali za mitaa hazifanyi kazi zinavyotakiwa, wanaingiza siasa katika maendeleo. Hili unalizungumziaje?
Na ni kweli hili lipo. Hili lipo sana, hasa katika kata zetu hizi, habari za siasa zipo sana. Na hata imepelekea mahali hata hivi tunavyoona uharibifu mazingira huu ni siasa zilizozidi, kwa sababu hii ni ardhi ya wewe, haruhusi mtu kulima ndani ya bwawa. Lakini hata sasa hivi ukienda kuna mashamba, hivi vibanda vyote tunavyoviona hivi Yote ni mashamba ya watu. Yale yote vibanda unavyoviona kuna mashamba huko kote watu wanalima.
Wanalima nini?
Wanalima maharage na nini, mahindi, matikiti, hizi mboga ndogo ndogo wanalima. Ndio maana serikali ikaamua sasa hivi unapomaliza unapomwelimisha mwananchi, hii ni ardhi wewe, uruhusi kulima ndani ya bwawa. Anakwambia sasa nitafanyaje? Ndio maana serikali imeamua sasa hivi kuweka mipaka ya bwawa. Ili shughuli za kibinadamu zianze pale inapoanzia bikoni kwenda nyuma.
Kwenda mbele. Lakini kuna elimu yote inayotolewa kwa wananchi, kwa nini hawaruhusiwi? Maanake malalamiko yao ni kwamba serikali imetuzuia hata tusilete wanyama katika eneo hili la Mtera. Kwa hiyo ndio maana wanaenda kutafuta maeneo ambapo mvua zimenyesha na maji yakasimama, unakuta ndo pale pale wanawalisha, wananywesha wanyama, lakini wao na wenyewe wanajisaidia katika kunywa maji na kufua na kufanya usafi na kuogesha watoto wao. Hili unalizungumziaje?
Ni kweli, kwa sababu kikubwa wanachokidai wananchi ni kwamba wao wenye mifugo kwamba wangejengewa malambo, serikali ingewajengea malambo huko juu ili mifugo isingefika. Kwa hiyo hata hawa wanalima bustani vidogo vidogo nao wanasema kulikuwa kuna miundombinu ya maji ya kutuwezesha kule, tusingekuja huko. Sasa kutokana na hali duni ya maisha tuliyokuwa nayo, basi ndio maana sisi tunafanya tunalazimisha kama kuiba, lakini serikali hairuhusu kabisa. Hairuhusu, hairuhusu. Ila wananchi wenyewe ndio wanasema
Hairuhusu. Kwa hiyo wananchi wameingilia eneo la serikali.
la serikali.
Lakini serikali tu na yenyewe na maana hakuna uamuzi. Kama serikali ikifunga hapo watu wanaenda wapi kunywa maji?
Ndio.
Wanaenda kuchukua wapi maji?
Na
Tuongelee swala zima umeongelea, kuna watu wanasema katika ramani inaonyesha kuna mto Ruaha unapita maeneo sio mbali kutoka hapa.
sio mbali kama hivi unavyoona weupe ule na uona weupe ule ndio mto wao.
Sasa mto Ruaha unasifika sana kwa wanyama wakali. Wanyama hawa hawafiki maeneo ya bwawa hili.
Moto unafika na hao wanyama wapo hivi, tuna hatari kubwa na wanyama ni wamekuwa ni wakali sana, wamekuwa ni wengi, kuna viboko na mamba.
Ni wanyama gani ambao wana mamba? Na wananchi unaona wanaingia, wanaogelea, wanaenda na maboti haya. Kuna athari zote zimeshatokea.
Athari imeshatokea sana mpaka sasa hivi ninavyozungumza leo hii kuna watu sio waliojeruhiwa zaidi 13 na waliokufa zaidi ya watu 9.
Unauza samaki dogo? Unauza samaki? Au unauza shilingi ngapi? Hawa shilingi ngapi? Wanaitwa nini hao?
Hao
Nini? Perege.
pelege.
Mpenzi mtazamaji, hapa ni katika eneo hili la bwawa, sehemu ya bwawa la Mtera katika mkoa huu wa Iringa, ambapo tumemsikia mzungumzaji kutoka eneo hili la kijiji hiki cha Migori akizungumzia hali halisi ya upatikanaji wa maji katika vijiji hivi na maeneo haya ya kijiji cha Migori na kata ya Migori, ambapo wananchi wamekuwa wakitumia eneo hili kama sehemu yao kuu ya maisha yao ya kila siku. Tuongelee kuanzia uvuvi, upatikanaji wa maji masafi ya kunywa. Wanachota maji hapa. Maji haya unayoyaona ndio haya haya wananchi wanayochota kwenda kunywa. Kilio chao kikiwa ni kuomba maji safi yatoke katika kijiji kingine cha Izazi yaweze kufika hapa, wananchi waweze kunywa maji safi, lakini wakiwa wanaendelea na uvuvi wao, wakiwa wanaendelea na kazi nyingine za maendeleo. Mpenzi mtazamaji, tuko katika boti hii na boti hii inatoka katika mwanzo wa eneo hili la bwawa hili la Mtera na kwenda eneo lingine la kijiji hiki cha Migori. Tuko na mmoja wa makapteni na waita marubani wenyewe wa boti hili. Ujitambulishe, unaitwa nani na unazungumziaje swala zima la maji na utumiaji wa bwawa hili hapa?
Mimi kwa jina naitwa Ziola Jackson. Ndio.
Tunatoka katika eneo tumeona maji, watoto, wa binadamu kwa ujumla, wanyama wakitumia bwawa hili, uvuvi na vile vile na bwawa hili linaenda kwenye uvuvi, sio?
Ndio.
Unazungumziaje matumizi haya na maji, hali halisi ya maji yanayotumika hapa?
Kwa kweli matumizi ya maji si salama. Si salama. Maana wanyama tunao humu, na sisi binadamu na sisi tunatumia maji haya.
Na nyewa.
Kwa hiyo usalama unakuwa mdogo zaidi.
Kwa hiyo shida ya maji, matatizo kama haya yapo katika kijiji mnachokwenda cha uvuvi pia.
Ndio.
Yapo, watu wanakunywa maji yale yale mnapovulia samaki.
Ni haya haya. Ndio.
Na hakuna athari zozote ambazo wanakutana na labda binadamu kuumwa.
Zipo nyingi sana. Zipo nyingi. Typhoid hizi kutokana na maji jinsi unavyoona mwenyewe mshakari. Ndio. Maji yetu tunayotumia si salama kwa sisi binadamu. Sasa tutafanyaje?
Lakini kuna habari kwamba kuna mradi umekwisha anza wa kutoa maji Izazi, maji masafi kuja hapa.
Bwana,
Hii habari hii kwako unaichukuliaje?
Hii hata mimi nashukuru Mungu. Kwanza sisi hatuamini.
Hamwamini?
Hatuamini.
Kwa nini?
Kutokana na miaka tuliokaa miaka mingi.
Sasa hiyo ndio Ruaha.
Kwa hiyo hapa sasa tunakutana na mto mwingine.
Huu ndio mto wenyewe mkuu.
Mto wenyewe Ruaha ambaye imeanzia huko Ruaha mkuu pia.
Kwa hiyo hapa kuna samaki tunavyoongea.
Samaki zipo.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ziwa hili ni mkombozi wa Wanatanzania wengi katika eneo hili na mkoa huu wa Iringa, kijiji hiki cha Migori. Unaona wavuvi na tuko katika boti hii tayari katika kwenda katika shughuli za uvuvi kijiji kingine, ambapo tumemsikia mmoja wa Tanzania hawa wanaofanya kazi katika za uvuvi katika eneo hili, wanasema matatizo ya maji salama sio katika upande huu tu tuliotoka, bali kijiji wanachokwenda na vile vile wanyama hatari. Tunapozungumza nanyi wapenzi watazamaji, tuko katikati ya mto Ruaha. Mto huu unasifika kwa kuwa na wanyama wakali. Tuongelee viboko na mamba. Na tumeambiwa na tumemsikia mjumbe akisema kwamba zaidi ya watu 9 wameshapoteza maisha yao na wengi kujeruhiwa wakiwa mahospitalini kutokana na kutumia ziwa hili. Ni miundombinu na vile vile ni wanaomba serikali ije iwasaidie kuvuna baadhi ya wanyama, na wanasema kuvuna ni kuwatoa na kuwaua ili wasiendelee kuwaathiri wale wavuvi katika eneo la uvuvi. Lakini kikubwa zaidi tumesikia ni malalamiko ya maji. Maji ni uhai, mpenzi mtazamaji. Basi ukweli huo katika kijiji hiki kwamba maji wanayotumia yanatumika na kila mnyama au binadamu anayeishi katika eneo hili. Kwa hiyo uchafuzi wa maji na uchafuzi wa mazingira umekuwa mkubwa sana, na ni uthibitisho mkubwa unaoona maji yalivyo ya rangi na hali halisi ni afya. Mpenzi mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania tukitokea mkoani Iringa, kijiji cha Migori, kata ya Migori, katikati ya mto Ruaha, ambapo tunaambiwa unamwaga maji yake katika bwawa hili la Mtera na unafaidisha wananchi katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Iringa. Kikubwa, maji salama hayapo. Mradi wa maji tumeambiwa unakuja na tumemsikia mjumbe akisema mbunge wa eneo hili, wa jimbo hili ambaye ni Bwana Mheshimiwa William Lukuvi amesha anza kazi ya kuhakikisha maji haya yanafika hapa, lakini tunaomba basi viongozi wote muungane na kiongozi huyu na hata viongozi wa mikoa na vijiji kuhakikisha tunaleta maendeleo na sio siasa katika maendeleo. Mpenzi mtazamaji, ni mimi Hoyce Temu nikuage siku ya leo, niko naye Khalid Abu na Isa Didi, tunatokea Iringa katikati ya mto Ruaha. Alamsiki.